Zinazofanyika sasa hizi. Kuna watu wakiwemo wazee wanatengeneza orodha sasa hivi ya nani na nani watashiriki kwenye maridhiano baada ya hichi kinachoitwa uchaguzi mkuu, mimi naita kiini macho, watakaoshiriki kwenye maridhiano kutupatanisha. Yani hawa wamekaa kimya saizi, wakati ndo tunabagazwa, tunabanangwa, tunatindinganywa na rasilimali zetu zinahondomolewa. Saizi wamekaa kimya kwa sababu wanajua wanaulaji muda si mrefu wa kuja kutufanyia maridhiano. Mimi naanza kuwakataa leo. Mmepoteza uhalali, mmepoteza heshima yenu mbele ya umma wa Tanzania.
Inaonekana kuwa Balozi Humphrey Polepole alikuwa mbele ya muda, kwa maana kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi na inakuwa shared miongoni mwa Watanzania ambao walikuwa ama bado wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Ikumbukwe kuwa Humphrey Polepole alitekwa katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, hadi wakati huu bado hajulikani aliko. Sasa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetengeneza mazingira kuaminika kuwa hawakuhusika na utekaji wa Humphrey Polepole, japokuwa nduguye ambaye anajulikana kama Agostino Polepole aliweka wazi na kusema kuwa watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi ndo walimteka kakake ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole. Hadi wa leo Humphrey Polepole bado hajulikani aliko, lakini kuna polisi ambaye anawekewa lawama kibao kuhusiana na utekaji wa Humphrey Polepole. Polisi huyu anajulikana kama Mafwele. Mafwele ni jamaa ambaye anaogopwa zaidi nchini Tanzania, kwa maana ukitaja tu jina Mafwele mtu anaanza kufurukuta. Sasa kuna video moja ambayo ilikuwa shared na Mange Kimambi na ni video ya Humphrey Polepole akiwa katika sehemu fulani. Hizi ni baadhi ya video ambazo zilikuwa zinafanywa na Humphrey Polepole akiongelelea vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika katika serikali ya CCM na vile vile kile ambacho tunachokita uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua Humphrey Polepole alikuwa anafichua magugu ama vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na hivi ni vitu ambavyo havikuwa vinakaa vizuri na wananchi na vile vile wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Humphrey Polepole alifanya video moja akatabiri ya kuwa kuna kundi cha watu ambacho kinatengeza kile ambacho kinachokita maridhiano, yani wanapanga kuiba uchaguzi ama kuleta vurugu nchini, alafu baadaye ndio sasa watengeze kamati ya maridhiano. Sasa inaonekana kuwa Humphrey Polepole alikuwa mbele ya muda, kwa maana kile ambacho ametabiri ndo kile ambacho naibu rais nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Nchimbi alisema juzi. Sasa Nchimbi, baada ya watu kuuawa nchini Tanzania, uchaguzi pia kufanyika ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alipata asilimia 98 za kura zote ambazo zilipigwa, na ni ishu ambayo imepelekea wengi kuhoji inakuwaje ile hali ya mtu mmoja kupata asilimia 98 za kura. Nchimbi alionekana kwenye video moja akiwa katika majukwaa akiongelelea kile ambacho tunachokita maridhiano, lakini kuna wale ambao wanajiuliza itakuwaje maridhiano na wanasiasa wa Chadema bado wanaendelea kuwindwa, na vile vile kuna wananchi ambao walichukuliwa na maafisa wa polisi wakidai ya kuwa walishiriki katika vurugu mechi nchini Tanzania wakati wa uchaguzi ambapo kulikuwa na maandamano tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa hawa ni vijana ambao wamewekewa kesi ama wamebambikiwa kesi ya uhaini nchini Tanzania, wakina Nifa na wengine ambao walikuwa wanafanya challenges tofauti tofauti. Sasa video hii imepandishwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Ni video ya sekunde kadhaa, Humphrey Polepole akiongelelea wale ambao wanabagaza nchini Tanzania na vile vile baadaye wana mpango wa kuvuruga uchaguzi alafu baadaye walete kile ambacho tunachokita maridhiano. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha video ya Humphrey Polepole Akaandika hivi: Polepole aliwasanua Watanzania mapema kuwa hao wauni watafanya uhuni alafu watakuja na maridhiano. Hatutaki maridhiano na wauaji, labda wafanye wao wauaji na machawa wao, ila wananchi hapana, ni mpaka damu za watoto wetu zipate justice. Bana. Sasa Mange Kimambi amekataa katukatu, akasema kuwa bana, maridhiano haiwezekani hadi pale ambapo Watanzania watapata haki. Na anasema kuwa hawataki maridhiano na wauaji, labda wafanye wao wauaji na machawa wao, akimaanisha wale ambao wanasapoti serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM. Sasa video hii inaonekana ilifurahisha ama ilivutia wengi ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada Mwite Mange Kimambi. Sasa kuna wale ambao walishare, walilike na vile vile wakacomment kwenye timeline ya Mange Kimambi baada ya kupandisha video hii ya Humphrey Polepole akitabiri ya kuwa chama cha CCM ama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ingekuja na kile ambacho tunachokiita maridhiano baada ya kuvuruga uchaguzi. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Edgar Edison 255 anasema na ndo yalikuwa maneno yake ya mwisho. Baada hapo akatekwa usiku huo huo. Alafu Cherry Hollister anasema na sisi tumewakataa na haki tutaipata, akaweka mkono ambao unaonyesha nguvu. Tanzania underscore trending anasema kuendelea kuishi Tanzania, bonyeza D9. Alafu Munari Yamins amenyosha mikono juu akiweka emoji kadhaa za makopa. Alafu Mili underscore sports akapiga makofi. Dali Willy outfit anasema maneno yake ya mwisho, nadhani hao waliogopa atawataja. Alafu John Wamara akasema hatutaki maridhiano na watu walioua Watanganyika wenzetu, never. Akaweka emoji kadhaa za makopa na yule ambaye amevalia miwani. Alafu Ali Flexible anasema 98% ya yale yaliyozungumzwa na Polepole yametokea, 2% tunasubiri yanayokuja kutokea. Alafu Lizi Bathi anasema hatutaki maridhiano na wauaji. Huyu anajulikana kama Babesh underscore Shakib anasema huyu naye ni kati ya wale watu muhimu kuwahi kutokea ndani ya Tanzania. I love slow slow my brother. Alafu mfungwa code Insta 2 anasema Mungu amtunze na atunze wa Tanzania wote na aturehemu. Alafu I am Daniel Mlay anasema nachoka mimi. Alafu Divo Frank anasema maneno yanaishi. Asante sana Polepole, Mungu akufanyie wepesi huko ulipo. Binti Kanja akasema lote baya liwakute watu wa CCM. Indar 88 anasema trust CCM all like my comment. Alafu huyu anajulikana kama BS Real Estate and Consultancy anasema jamaa kama aliona mbele. Alafu huyu anajulikana kama Philos for Pondwa Hekima anasema hatupaswi kufunika kombe mwanaharamu apite, inatupasa kukabiliana naye na kumwangamiza, maana tukifunika kombe na mwanaharamu akapita ataenda atadhuru wengine huko aendapo. Tukiruhusu hilo sisi ndio tutakuwa chanzo. Na vipi tukifunika kombe mwanaharamu akapita, baada ya kupita atarejea tena kwetu na kutudhuru tena kwa mara nyingine. Ina maana sisi tutakuwa ni dhaifu na wapumbavu. Hivyo basi inatupasa kuwa ngangari, shupavu, imara na wenye udhubutu na matumaini, ili tukabiliane na mwanaharamu na si kufunika kombe na kumwacha apite. Haki, huru na amani. Alafu mwingine anajulikana kama Oscar Ndui anasema sisi tumekataa, tutaridhiana ICC. Mwingine anajulikana kama Mbada Vincent anasema huwezi ondoka kwenye mioyo yetu wala kesho, na ndo tupo hapo. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kupandisha video moja ama kipande cha video ambapo ni nondo za Humphrey Polepole aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Ikumbukwe Humphrey Polepole alikuwa anafanya video za kuwapiga vijembe wana CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Baadaye akatekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa polisi ama jeshi la polisi katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, na hadi wa leo Humphrey Polepole ajulikani aliko.
Duru za kuaminika zinasema kuwa anashikiliwa na jeshi la polisi, hata ingawa jeshi la polisi wametengeza mazingira ya kuaminika ya kuwa wao hawakuhusika na utekaji wa Balozi Humphrey Polepole. Kakake Humphrey Polepole bado analilia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na kuwataja wale ambao walihusika na utekaji wa Humphrey Polepole. Na hata wakati fulani mamake mzazi aliwahi fanya interview na BBC akililia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, anasema kuwa yeye anataka kumwona mwanawe hata kama ameshauawa tayari. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Hii ni Swahili TV.
Zinazofanyika sasa hivi. Kuna watu wakiwemo wazee wanatengeneza orodha sasa hivi ya nani na nani watashiriki kwenye maridhiano baada ya hichi kinachoitwa uchaguzi mkuu, mimi naita kiini macho, watakaoshiriki kwenye maridhiano kutupatanisha. Yani hawa wamekaa kimya saa hizi, wakati ndo tunabagazwa, tunabanangwa, tunatindinganywa na rasilimali zetu zinahondomolewa. Saa hizi wamekaa kimya kwa sababu wanajua wana ulaji muda si mrefu wa kuja kutufanyia maridhiano. Mimi naanza kuwakataa leo. Mmepoteza uhalali, mmepoteza heshima yenu